Mafundisho Roho Mtakatifu akianza kukukataza usiyasikilize, wewe ukajikuta ni chujio. Sema unajua nitaangalia. No, Roho Mtakatifu ndio anayejua ya kwamba kichwa chako kina uwezo wa kubeba nini na kichwa chako hakina. Unajua jambo hilo hilo anaweza kalisikia huyu na jambo hilo hilo anaweza kalisikia huyu, huyu likamwathiri, huyu simuathiri. Tunatofautiana maturity. Ukisikiliza yale yale yaliyowasaidia wengine yanakuwa msiba wako. Nimefanya deliverance kwa watu wengi sana, nisikilizeni, wengi sana ambao haijatokea kwenye mapepo, imetokea baada ya kusikiliza aina fulani za mafundisho. Anafungua somo la kwanza, ndoto zinavyotesa watu, watu katika maumbo hewa. Somo la pili. Somo la tatu, jinsi wachawi wanavyotesa watu. Sasa huyu mtu anasema, lakini walipolala akaja adui yake akapanda magugu akaenda zake. Kwa hiyo unaona maana yake wasingekuwa wamelala, adui asingepata nafasi ya kupanda magugu. Maana yake magugu mengi kwenye maisha yetu si kwa sababu Roho wa Mungu alituacha, ila kwa sababu sisi tulilala usingizi. Na leo katika jina la Yesu ninaukomesha usingizi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ule usingizi wa rohoni kwa jina la Yesu Kristo hautafika wakati ukalala. Na mchungaji anasema, unasema mchungaji, sasa nitakesha mpaka lini? No, kuna uwezekano wa kukesha nyakati zote. Sio kama unanielewa? Unaweza ukawa uko kazini unafanya kazi zako, lakini umekesha. Na ndio maana kuna wakati uko ndani. Nani amewahi kupokea maelekezo ya Roho Mtakatifu akiwa bafuni anaoga? Maana yake nini? You are active in the spirit. Yani napenda lile neno be sober in the spirit. Sasa anaangalia. Kwa hiyo nimalizie ya maandiko alafu twende tuombe Mungu. Glory to God. Anasema mstari unaofuata, baada ya majani na ngano yalipomea na kuzaa, maana yake yakaonekana na magugu. Maana yake hatari ya kulala pia, wakati uharibifu umefanyika, matokeo ya uharibifu hayaonekani wakati huo. Na ndio maana watu wanashangaa, pasta, nilikuwa nategemea kitu fulani baada ya maombi haya, lakini mbona kuna kitu kingine kimekuja? Mlango umetokea wapi? Mlango ulitokea kwenye majira na nyakati zile zile ulipolala. Anasema mstari unaofuata, anasema magugu nayo yanaonekana. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hatukupanda mbegu njema katika shamba lako, limepata wapi basi magugu? Mstari unaofuata akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Wakati wowote Mungu akupe neema katika jina la Yesu kujua adui yuko macho, anatafuta kwa nguvu zote awezazo kuharibu kile chema ambacho Mungu amekipanda. Lakini as long as umesikia ujumbe huu, mbegu njema yote ambayo Bwana ameipanda kwenye maisha yako kwa siku zote za maombi, kwenye maisha yako yote, haitawezwa na adui. Maana anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli yani wewe tu kujua huu ujumbe tayari uko huru, maana hautalala. Sio kama unanielewa? Kujua tu hii kweli tayari Roho wa Mungu ameshakuweka huru. Maana yake ukiwa ofisini kwako utakumbuka walipolala akaja adui akapanda magugu, sitalala. Utakapokuwa mahali adui atakapoanza kuonyesha vile vitu ambavyo vinaonekana, utajua kabisa hizi ni red flags ambazo Roho Mtakatifu anazionyesha ndani yangu. Nitasimama kwenye zamu yangu. Kwa hiyo twende tumalize. Akawaambia adui ndiye aliyefanya, basi wataka twende tukayakusanye. Sasa utaona hasara ya kuruhusu magugu na ngano vikae pamoja inaanza kuonekana mstari wa 29. Anasema akawaambia, akasema, la, msije mkakusanya magugu na ngano mkaving'oa pamoja. Maana yake kumbe, ili tuwe watu wa neema endelevu kwenye maisha yetu, hakikisha usiruhusu magugu, maana ukiruhusu magugu hasara yake itabidi ngano na magugu vikue pamoja. Kuna watu Mungu, asante Roho Mtakatifu, alikukataza usiwakaribishe kwenye maisha yako, alafu wewe ukajikuta we ni mtu mpole na mnyenyekevu wa moyo, ukawaalika kwenye maisha yako, lakini Roho Mtakatifu alifanyaje? Alikukataza. Unajua Ukishawaalika wakamea mizizi kwenye maisha yako, gharama ya kuwaondoa ni kubwa kuliko gharama ya kuwakataa mwanzoni. Kuna mafundisho Roho Mtakatifu akianza kukukataza usiyasikilize, wewe ukajikuta ni chujio. Sema unajua nitaangalia. No, Roho Mtakatifu ndio anayejua ya kwamba kichwa chako kina uwezo wa kubeba nini na kichwa chako hakina. Unajua jambo hilo hilo anaweza kalisikia huyu na jambo hilo hilo anaweza kalisikia huyu, huyu likamwathiri, huyu simuathiri. Tunatofautiana maturity, tunatofautiana ukuaji katika roho, na ndio maana kuna wengine mafundisho sio mabaya, lakini Roho wa Mungu anajua kwa kiwango chako cha kiroho ukisikiliza hii imekula kwako. Roho Mtakatifu anagoma, acha kusikiliza habari ya mtu fulani, anasema ke wote ni watumishi wa Mungu. Sawa. Sawa, unasikiliza. Ukisikiliza yale yale yaliyowasaidia wengine yanakuwa msiba wako. Nimefanya deliverance kwa watu wengi sana, nisikilizeni, wengi sana ambao haijatokea kwenye mapepo, imetokea baada ya kufundisha, kusikiliza aina fulani za mafundisho. Nimewahi kudili na mtu ambaye, nakumbuka ushuhuda huu, nimewahi kudili na mtu ambaye anaota mwaka mzima anakula nyama. Nyama za watu. Mwaka mzima anaota anakula nyama. Kwambia pastor, yani naota, yani na nikiota najisikia vibaya. Sasa wakati naongea naye nikaanza kumtafuta kwamba umeokoka muda gani? Anambia pastor, mimi nimeokoka muda mrefu, yani na miaka. Sasa naangalia miaka yake na wokovu, badala ya aote ndoto za mbinguni, ndoto za destiny yake, hatima yake, kwa nini aote nyama huyu mtu? Nikawa na trace. Baadaye nikamwambia, hebu ni unasikiliza nini? Sema mimi nasikiliza neno. Pastor, mi hata simu yangu niko hii imejaa mahubiri. Nikamwambia, aha, mahubiri ya nani au ya aina gani? Ndio unaanza kuona sasa. Anafungua somo la kwanza, ndoto zinavyotesa watu. Sasa hilo somo, mnanijua mimi sio mhukumu wa ubiri, sio baya, lakini pia sio zuri kwa kila mtu. Somo ndoto zinavyotesa maisha ya watu. Namba ya pili, watu katika maumbo hewa. Somo la pili. Ama sio kama kuna, unajua kuna yale mataito sio ubiri tunaitaga mataito magumu. Yaani nikipiga hapa hapa niliposema tu kutembea kwa hekima unaona hiyo nyepesi. Ila ningekuja hapa nikisema ulimwengu wa roho ulio na giza katika saa ya nuru. Unaona hiyo ni nzuri, yani inakupa unajiandaa kwamba pastor leo ana mafunuo makubwa. Hicho sio mafunuo makubwa mwanangu. Anaenda anasikiliza sio maumbo hewa. Somo la tatu, jinsi wachawi wanavyotesa watu. Sasa huyu mtu lazima tu, kwa sababu akili yake inapokea hayo mambo, ikianza kupokea hayo mambo ina register, lazima aote anakimbizwa, lazima. Yani hiyo sio tu hata kiroho, kisaikolojia hiyo mwanangu, hiyo tumefundishwa hivyo darasani. Na ndio maana mtu akituambia tumeota, mimi hata vijana kina pastor, mimi ni mchumba wangu, namuuliza uombe uthibitishe, anasema pastor nimemuota kabisa. Namwambia kabla hujamuota uliwaza nini mchana? Kwambia mchana tuliona naye tu tukapungia. Nasema sasa kumbe mlionana mchana, ndio maana umemuota. Kwa hiyo kuna wakati tunajiotesha. Na unajua pia unachokiwa mtu ukimpenda sana alafu nao mambo hayaoni, wakati unamwaza ndio unatengeneza ndoto za usiku namna hiyo. Ndio mtu anaenda analala anajiotesha. Anajiotesha, anavalishwa pete, anakuja ofisini ya baba. Baba na Mungu amethibitisha kabisa, akwambia niliota. Ngoja nikwambie, hata mimi niliota kwa habari ya mke wangu. Naamini Mungu pia katika njia anazozitumia kuongea ni ndoto. Nishike vizuri. Sipingi, ninaamini hata mimi niliota. Niliota ninamvisha pete mke wangu. Nikaamka nikaanza kukemea. Kwa sababu gani? Sikuwa na wazo. Yaani sikuwa na wazo. Sikuwa na wazo kabisa. Sasa ningekuwa nilikuwa na wazo alafu nikaota vile, ningejua. Na ile ndoto nilipoota ikakata, sikuota tena, ila ikabaki hapa. Yaani kila nakoenda nakumbuka da. Lakini kilichothibitisha kwamba ni ndoto ya Mungu ni kitu gani? Sikutengeneza mazingira ya mimi kuota.
Sasa unaona, kitu cha kwanza anasikiliza namna hiyo, kitu cha pili anasikiliza namna hiyo, kitu cha tatu anakuja kusikiliza somo jingine linaitwa namna nguvu za giza zinavyoharibu. Ya kwanza watu wanavyoingilia kwenye ndoto. Ya pili, nikumbusheni zile masomo yale, maumbo hewa yanavyowatokea watu. Ya tatu, wachawi. Ya nne ndio hiyo mambo. Kwa hiyo unaona huyu mtu tayari kwenye kichwa chake anatengeneza illusion. Unajua nilichokifanya, hatukuomba. Nikambadilishia diet. Nikamwambia sasa hebu anza kusikiliza masomo haya. Anza kusikiliza hii 1, 2, 3. Wiki ya kwanza akasikiliza akasema, Pastor bado naota. Nikamwambia wewe akili yako imeshapokea ya kutosha, kasikilize mpaka haya unayoyasikiliza yabadilishe. Sio kama unanielewa? Na ndio maana watu wanayaingia mambo. Umesikiliza hayo masomo ndani ya miezi 3, unataka usikilize haya masomo kwenye siku 3 alafu kitu kitokee. Lazima usikilize mpaka fahamu yako ichomolewe kwenye. Nikamwambia nenda kaanze kusikiliza nguvu ya damu ya Yesu. Badala ya kusikiliza, nenda kasikilize nguvu ya jina na ukombozi ndani ya damu ya Yesu. Nenda kasikilize jina, nenda kasikilize mamlaka, nenda kasikilize Yesu alipokufa msalabani alifanya kitu gani. Maana yake akasikia siku ya kwanza nguvu ya damu ya Yesu, akagundua, akasikia ile somo nilifundishwa jinsi ambavyo damu ilitununua, itakutukomboa na ikatukomboa kutoka kwenye laana za mababu, na jinsi kwa damu hiyo tukahamishwa kutoka kwenye koo zetu tukaingizwa kwenye ukoo wa Yesu, na tulipoingizwa kwenye ukoo wa Yesu tukafanyika warithi pamoja na Ibrahimu kwa njia ya imani. Maana yake baraka zote za rohoni na za mwilini alizonazo Ibrahimu na sisi tunazipokea kwa njia ya imani. Alafu nenda kasikilize jina la Yesu. Yani alipoanza kupata hiyo diet, anakwambia pasa zimekata, sijui zimekataje, lakini mimi ninajua kwa sababu chakula alichokula kimebadilishwa. Chakula alichokula, Petro anaandika, anasema kama watoto mliozaliwa sasa yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maana yake kuna maziwa yasiyo ya akili. Roho Mtakatifu anapokuambia usifanye kitu fulani, yeye anaelewa zaidi. Hapa nakufundisha namna gani utakuwa macho. Umeelewa? Anasema namna gani? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa yatamani. Maana yake kumbe watoto wachanga kuna aina ya chakula wanakula. Yatamanini maziwa ya akili watoto wachanga. Na ndio maana darasa la kukulia wokovu hatuufundishi Kairos. Sika kuna mtu uwezi ukaenda kwenye darasa la waongofu wapya unasimama hapa unaanza kuongea Kairos ni neno la Kigiriki. Hiyo nawaambia ninyi. Kule kwenye darasa la wokovu tukifika kule tunawaambia wokovu ni kitu gani? Ni kitu gani kimetokea ulipookoka? Ni kitu gani unakitarajia ulipookoka? Ule msalaba wa Yesu ule ulikupa faida gani? Ni mambo gani? Alafu ukishakuwa ukifika hapa tunahama kwenye maziwa. Paulo anaandika mahali pengine anasema japokuwa yawapasa kuwa waalimu lakini bado ni wanafunzi. Maana yake hapo sasa ndio tunaweza tukaongea na ndoto sasa hapo. Kwa sababu tunajua hata tukikupiga maumbo hewa maumbo hewa hayaondoki na wewe. Sio kama unanielewa, eh? Sio kama unanielewa mtu fulani. Sema amen.